Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil karim wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu, leo katika ujumbe wetu tutazungumza maneno haya hasa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda akatunufaisha sote, mwenye kuzungumza na wenye kufikiwa na ujumbe huu. Min almustahil, ni katika mambo yasiyowezekana, an yadhhaba lighairika shay'un kad katabahu Allahu lak, ni katika mambo yasiyowezekana kwenda kwa mwingine jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia wewe. Kwa mfano, lau riziki yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia wewe, basi fahamu kwamba riziki ile haitakwenda kwa mwingine, madamu imepangwa ni kwako, itakuja kwako tu. Ndio Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala katika maneno yake anasema, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, wakati nilipokuwa na yakini nikajua kwamba riziki yangu hataichukua mtu mwingine, basi ulipata utulivu moyo wangu, ilikuwa na utulivu wa moyo. Lakini sisi hatuna utulivu wa moyo, tuna hofu na wasiwasi kwamba fulani aweza kuwa ni pingamizi, ndio zile hasadi zikakithiri katika jamii. Kwa hivyo asema, nilipofahamu kwamba riziki yangu hakuna atakayechukua isipokuwa mimi, basi nikawa na utulivu katika moyo wangu. Basi ikiwa hali ni hiyo, fatma'in, kuwa na utulivu wa moyo. La tahsad, usiwe na husda kumhusudu mwenzako. La tahqid, usiwe na chuki kumchukia mwenzako, kwa sababu aliyepanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja amepangiwa kwa namna yake na kwa kiasi chake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyopanga, amepanga kwa maslahi yetu. Aliyepangiwa kichache ni kwa maslahi yake, na aliyepangiwa kingi ni kwa maslahi yake, na anayejua zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ish biqalbin abyad naqi, yafaa mimi na wewe, kila mmoja wetu aishi katika hali ya kuwa na moyo msafi uliotakasika. Usimfanyie chuki mwenzako, usimfanyie husda mwenzako, kwa sababu aliyetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ishi kwa moyo na kwa nia iliyokuwa safi. Wakun ma Allah, wakati wote, katika hali zote kuwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuwa pamoja na wewe. Naomba, nimependa nishare na nyinyi ujumbe huu wa leo, hasa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mimi na nyinyi tukawa ni wenye kunufaika. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote, atupe husnul khatima inda al-maut, atupe kanaa katika nyoyo, jalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.